Asubuhi ya leo tumekusanyika hapa kwenye ofisi zetu hapa za mkuu wa wilaya Temeke kwa ajili ya kumkabidhi mama yangu Fatuma ambaye alijifungua, sasa sijui ni mapacha wanne au watoto wanne, maana mapacha ni wawili au kitaalamu imekaaje hiyo? Ambaye mwaka huu mwezi wa pili alijifungua watoto wanne kwa wakati mmoja, na kwa maelezo yake yeye alijua tu pengine atapata mtoto mmoja, lakini Mungu akamjalia kupata watoto wanne. Na alivyopata watoto wanne kulikuwa kuna changamoto kadha wa kadha. Sisi kama ofisi tuliweza kumsaidia kupata nepi za watoto na maziwa, kwa sababu yeye mwenyewe hakuweza kunyonyesha watoto wanne ni ngumu, kwa hiyo ilibidi apate msaada wa maziwa. Kwa hiyo baada ya muda yeye anaendelea kufika hapo ofisini, tukaona sasa kuliko kumpa kifaa yani leo kila siku aje tumpe maziwa, tumpe nguo, tumwezeshe kiuchumi aweze kujitegemea na kuweza sasa kuwahudumia vizuri watoto wake. Yani tumpe kitu ambacho kitakuwa ni kitega uchumi kwake, ambacho ataweza kuhangaika nacho katika kujipatia kipato, ambacho hicho kipato kitamsaidia kulea vizuri sasa yeye mwenyewe asimame kama mama kuweza kulea hawa watoto. Kwa hiyo sisi kama ofisi tukakubaliana, tukashauriana, tukakubaliana tujikusanye tununue bodaboda mpya, kwa sababu na yeye mwenyewe hawezi kutoka kusema aende kuchakarika kwa sababu ya ulezi wa watoto. Basi naamini akipata bodaboda, akipata dereva kwa siku anaweza akapata chochote kitu, ambayo itamsaidia kununua maziwa, kwa sababu kwa siku inabidi uwe na maziwa lita 2.5 kwa ajili ya watoto wote. Kwa hiyo unaweza kuona gharama ilivyokuwa kidogo ni kubwa. Na tunaamini tulivyopiga mahesabu, tunaamini kwa mapato ya siku ya bodaboda anaweza akaweza kujihudumia kupata hayo maziwa na mahitaji mengine kwa ajili ya watoto wake. Kwa hiyo leo tumekuja hapa kumkabidhi rasmi mamangu Fatuma, kuendelea kumpongeza kwa neema hii ambayo Mungu amemjalia, na sisi tunafarijika kuweza kumchangia chochote kitu kwa ajili ya kumsaidia kuweza kujitegemea yeye ili aweze kuhudumia familia yake vizuri zaidi. Mimi ni kikubwa niendelee kushawishi na kutoa rai kwa wadau mbalimbali kuguswa na masuala ya kijamii. Kuguswa na masuala ya kijamii hususan masuala haya ya kina mama na watoto, kwa sababu hawa ndio wanajenga jamii yetu, ndio wanajenga taifa. Tukiweza kuwa na kizazi ambacho kimetengenezwa vizuri, kimelelewa vizuri, basi hata taifa linabaki kuwa salama. Kwa hiyo tuendelee kushirikiana na wadau mbalimbali.
Shukrani yangu nasema kwamba hivi, nashukuru sana tena sana, sina cha kuongea, maana nikiongea sana nitalia, ila nashukuru sana sana sana. Mimi cha kuwalipa sina, ila Mwenyezi Mungu nawaombea dua zidi kupata kingi na kingi zaidi ya hiki. Nashukuru sana kwa kupata kitu kama hiki, inisaidie mimi maishani mwangu. Kutoa ni moyo, sio utajiri. Kwa chochote mlichonipa nashukuru sana. Yaani cha kuongea sina, ila Mungu atawapeni zaidi ya hicho mlichokuwa nacho.